Kifo cha mtoto mwenye umri wa miezi 8 baada ya kutibiwa katika kliniki ya Velma mtaani Kangemi, kaunti ya Nairobi, kimemchochea mamake Priscilla Mong'ina kushika kiguu na njia hadi kituo cha polisi cha Kabete kupiga ripoti.
Kufika hospitali tukapata daktari vizuri, tukaingia ndani, tukamwambia venye mtoto ameanguka. Akaniambia ati mtoto hajaumia, ako sawa, nisi tense. Alafu akachukua dawa tuchupa tutatu, akatoa dawa zote ndani, akasukumia mtoto hiyo shindano kwa paja. Akaanza kutoa pofu kwa mdomo. Akatafuta taksi tukaenda Kenyatta. Kufika Kenyatta, daktari akamwangalia, akampima vizuri, akasema mtoto amekufa, alikuwa amepewa dawa overdose.
Maskini mtoto alifariki Jumatano iliyopita na Ijumaa hii polisi wakaamua kuchukua hatua na kumtia mbaroni daktari husika. Ila si Priscilla Mong'ina pekee mwenye huzuni. Familia ya Gladys Wangari pia ina majonzi baada ya mimba ya pacha miezi 6 kuharibika. Kulingana naye, alitibiwa katika hospitali ya Prime katika eneo la Kahawa West, ila mambo yakamwendea mrama.
Walinipeanga dawa. Saa hizo dawa venye nilikunywa zilianza kunifanyia nikuwe mgonjwa sana. So on Wednesday uchungu ilizidi na nikarudingi huko, wakaniambia niko sawa. Venye nilifika nyumbani watoto walitokanga.
Kulingana na ripoti ya daktari katika kituo cha afya cha Mukasa na Sharifik, dawa ya fluconazole haifai kwa mwanamke mjamzito na ni miongoni mwa dawa tatu ambazo Wangari alipewa kutumia katika kituo cha afya cha Prime.
Hakuna vile unajua hii kitu haifai kupatiwa mama mjamzito alafu bado unampatia, na unajua nini inaweza happen akishakunywa hiyo dawa.
Ni kisa ambacho walipiga ripoti kwa kituo cha polisi cha Kiamumbi na kuwasilisha malalamishi yao kwa bodi ya madaktari ya KMPDB.
Kupitia kwake yeye Yesu Kristo.
Ni wazi kwamba visa vya utovu wa umakinifu miongoni mwa madaktari humu nchini vinazidi kuongezeka, huku baadhi yao wakiwa bandia wanaohatarisha maisha ya Wakenya. Kazogunga, Runinga ya Citizen.